Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya High Calling, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha tena katika sehemu ya pili ya historia ya Martin Luther. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia Martin Luther akiwa katika chuo cha Erfurt. Aliingia katika maktaba na kufanikiwa kuiona Biblia, kitabu ambacho hakuwahi kukiona katika maisha yake. Alitumia muda wake mwingi kukisoma kitabu hicho, na baada ya kukisoma kwa umakini, na alipokuwa akiendelea kukisoma na kukisoma, shauku ya hatia iliinuka ndani yake ya kutafuta amani kati ya yeye na Mungu. Nini ambacho kiliendelea? Ungana nami katika safari ya kuangalia historia ya Martin Luther katika sehemu hii ya pili. High Calling Online TV. Spread the light of hope all over the world. Ndani ya Martin Luther, shauku ya kutafuta amani kati yake na Mungu ilikuwa inamuongoza kujitoa mwenyewe kuishi maisha ya kitawa. Hapa alikuwa anatakiwa kufanya kazi duni za kuchosha na kuombaomba nyumba kwa nyumba. Kwa ustahimilivu alivumilia hali hiyo duni, akiamini kuwa ilikuwa ni lazima kufanya hivyo kwa sababu ya dhambi zake. Katika kipindi cha miaka ya 1500 lipo fundisho potofu ambalo liliingia katika kanisa la Kirumi, na wengi waliliamini ya kwamba mdhambi anaweza kuhesabiwa haki au kujipatia amani ya moyo wake na msamaha wa dhambi kupitia matendo yake. Hivyo Martin Luther ni moja ya watu ambao waliathiriwa na fundisho hilo potovu. Alipopokea nuru ya kweli na kuona hatia ndani ya moyo wake, hatia ya dhambi zake, alianza kujitaabisha yeye mwenyewe, akiamini kwamba kwa kujitaabisha vile ndivyo ambavyo anaweza kupata fursa na kibali mbele za Mungu, ikiwemo pia msamaha wa dhambi zake. Alikuwa anajinyima usingizi na kuwa na chuki. Alikuwa anajinyima usingizi na kuwa na chuki hata wakati wa milo yake iliyokuwa haitoshi. Kusudi la kuwa na milo michache lilikuwa ni ili afurahie kujifunza neno la Mungu. Aliona Biblia imefungwa kwa minyororo kwenye ukuta wa nyumba ya watawa, na hili alilisema mara kwa mara. Alikuwa anaishi maisha magumu sana, akijitahidi kwa kufunga, kukosa usingizi na kujitesa ili kudhibiti uovu wake. Kwa maneno mengine, alikuwa anajaribu kutumia nguvu zake binafsi za mwili wake kushindana na dhambi. Baadaye alisema, ikiwa mtawa ataingia mbinguni kwa njia ya kazi zake za kitawa, kwa hakika ningestahili nafasi hiyo. Kama ningeendelea kwa muda mrefu zaidi, ningeweza kuudhalilisha mwili wangu hadi mauti. Pamoja na jitihada hizo zote, roho yake, yani roho ya Martin Luther iliyokuwa imelemewa na hatia, haikupata ahueni hata kidogo. Hatimaye Martin Luther alifika kwenye ukingo wa kukata tamaa. Alikuwa akijihangaisha sana sana kwa matendo yake na kwa nguvu zake yeye mwenyewe, lakini haikuwezekana kuishinda dhambi au kuiondoa hatia ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake. Matendo yake yote aliyokuwa anayafanya kwa juhudi zake hayakuweza kuiondoa au kuimaliza hatia iliyokuwa ndani ya moyo wake. Mwisho wake alifika katika nukta ya kukata tamaa. Ilipoonekana kwamba kila kitu kilikuwa kimepotea, Mungu akamuinua Rafiki kwa ajili ya Martin Luther. Staupitz alilifungua neno la Mungu kwenye akili ya Martin Luther na kumtaka asiangalie nafsi bali amwangalie Yesu. Badala ya kujitesa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zako, alimwambia jitupe kwenye mikono ya Mwokozi. Muamini Yesu, iamini haki iliyo katika maisha yake, katika upatanisho wa kifo chake. Mwana wa Mungu alifanyika mwanadamu ili akupatie uhakika wa kibali cha Mungu. Mpende ambaye alikupenda kwanza. Maneno yake yalileta mvuto wa kina ndani ya moyo wa Martin Luther. Amani ikaanza kuja ndani ya nafsi iliyokuwa inataabika. Baada ya Mungu kumuinua rafiki huyu na rafiki huyu kumfikishia ujumbe wa neema ya upendo wa Yesu Kristo ambao ndio dawa kwa kila mdhambi, akimweleza kwa wazi ya kwamba hauwezi kamwe kujiokoa kwa jitihada zako, bali ni lazima ujirushe katika mikono ya Yesu na ujisalimishe kwake ili yeye akuumbe, ili yeye akutengeneze na kukusaidia kuishinda dhambi na kuiondoa hatia iliyoko ndani ya moyo wako. Martin Luther, ujumbe huu ulikuwa kama mwiba ndani yake, uligusa katika moyo wake, na akaamua kwa dhati kupokea, na mbegu njema ikaanza kuchipuka ndani ya Martin Luther. Baada ya kuwekewa mikono ya upadri, Martin Luther aliitwa kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Wittenberg. Alianza kutoa mihadhara juu ya Zaburi, Injili na nyaraka kwenye makundi ya wasikilizaji wenye furaha. Staupitz, ambaye alikuwa ni rafiki yake lakini pia kama kaka yake, alimtaka apande mimbarini kuhubiri. Lakini Martin Luther alikuwa anajihisi kutostahili kusimama na kuzungumza na watu kwa niaba ya Kristo. Na ilikuwa ni baada ya misuguano mingi sana ya muda kati ya Martin Luther na rafiki zake, ambapo walikuwa wakimsihi Martin Luther kwamba asimame mbele za watu. Ni kwa muda mrefu sana ulipita ndipo Martin Luther alipokubali. Alikuwa na nguvu katika maandiko na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Usahihi na uwezo aliotumia kuwasilisha ukweli viliwashawishi watu na vilishawishi ufahamu wa watu, na hamasa yake iligusa mioyo yao. Akiwa bado mwana wa kweli wa kanisa la Papa, Luther hakuwa na wazo kwamba angekuwa mtu tofauti. Alipoongozwa kwenda Roma, alishika njia kwa safari ya miguu. Alikuwa analala kwenye nyumba za watawa njiani. Alistaajabia uzuri na anasa alizozishuhudia. Watawa walikuwa wanaishi katika nyumba nzuri na za kifahari. Walikuwa wanavaa mavazi ya thamani kubwa. Walikuwa wanafanya karamu zao kwenye meza za gharama kuu. Moyo wa Luther ulianza kupata mashaka. Hatimaye, kwa mbali aliona ule mji wa vilima saba. Alianguka kifudifudi hadi chini ya nchi, akistaajabu na kusema, Roma mtakatifu, ninakusalimu. Aliyatembelea makanisa akizisikiliza hadithi za kuvutia zilizorudiwa mara kwa mara na mapadri na watawa.
na akatimiza zile ibada zilizokuwa zinatakiwa. Kila mahali matukio yalimfanya ashangae. Alishangaa uovu miongoni mwa mapadri na utani usio na maana kutoka kwa maaskofu. Alitishwa na machafu hata kwenye ibada. Alikutana na ufujaji na mauaji. Hakuna awezaye kufikiria, Martin Luther aliandika. Ni dhambi na matendo maovu ya namna gani yanayotendwa Roma. Wamezoea kusema kuwa kama kuna jehanamu, basi Roma imejengwa juu yake. Tunaishia leo sehemu ya pili katika sehemu hii. Martin Luther akiwa katika safari ya Roma, akishuhudia mambo mbalimbali ambayo yanagusa moyo wake. Nini ambacho kitaendelea kwa Martin Luther? Ungana pamoja nami katika sehemu ya tatu. Hii inatoka katika kitabu cha Tumaini Kuu, ukurasa ule wa 78 hadi ukurasa wa 81. Ni mimi Eliatosha Thomas Mrimia. Usikose sehemu ya tatu. Mungu akubariki.